Katai. Unasimama?
Crocodile ya la Vox ndo nani? Kwanza jui kuchana wala kuimba, afu pili hajulikani. Dogo anapiga fegi na mjani, ndo skendo nazo zisikia huko mitaani. Alafu mi sikunji wala nini, nachukulia barida, yani nona tu ni kawaida. Then soon tukikutana gwala, yani kama kawaida, na wagei namba za simu na za NIDA. Hata nkisifiwa mbio siwezi papitiliza kwetu, maana hiyo ndo asili yetu. Japo nimepitia misoto na mateso, kwetu ntazulula na mwisho ntarudi kwetu. Bolo long number ila usi long time, kujikuta mwamba alafu moga vitani. Upende pisikali uje ugundue ni jini, ukimbizwe na nyani alafu kimbilie mtini. Kutembea na shuka kisa popote kambi, kwenda gym kwa lengo la kuongeza kitambi. Hutaki kutubu zambi, chechi stimu haipandi, huvuti subila, kazi yako nkuvuta bangi. Kazi ya kupeleka jogoo mjini kwenda kuhakiki kama linawika au aliwiki. Mamba ni
Shem, vipi?
Nani shemeji yako?
Ah, nilikuwa na chawi na ameniambia kila kitu kwamba wewe humuhitaji tena. Unaweza ukaniambia kuna kitu gani hapa katikati ambacho kinafanya wewe hutaki kuwa na chawi?
Cha kwanza yani hata simpendi. Cha pili anavuta bangi. Cha tatu hana hela. Alafu kingine mimi sio shemeji yako.
Jana nimefanikiwa kukutana na Keflin na alinipa sababu za yeye kukuacha. Alisema cha kwanza hawezi akawa na mtu mvuta bangi, alafu cha pili hauna hela.
Kwa hiyo kunikataa mimi kwa sababu sina pesa?
Of course. Kwani unavuta bangi? Alafu ndo maana mimi mpaka sasa hivi hujawahi kuniona nashobokea mapenzi. Ni kwa sababu sina hela. Lakini pia kinachonishangaza, Keflin ana umri mdogo sana. Kutanguliza pesa mbele, mbona haimake sense? Kwa umri wake ilitakiwa afate upendo, sio hela.
Kwa hiyo ndo hivyo, tafuta pesa, acha kuvuta bangi kama unahitaji kuwa na Catherine.
Manake shida si pesa.
Hivi wewe kwa Montrose ndo nahisi umemaliza dunia nzima. Sijapiga kelele unaniandika.
Sijaimaliza ila nafuata sheria na misingi ya shule.
Tamba shuleni usitambe mtaani.
Oa. Oh. Vipi? Ukiwa kwenye logo kama hiyo, najua kuna tukio naenda kulifanya. Unaenda wapi? Chawi.
Mi bwana Silembi mwandiko, nikiwa kwenye imla kama hizi, wanachojiuliza pipo wapi napata maujuzi, napata raza ya mziki kwa headphone na malezi mazuri ya maza nafanya na perform. Wengi wanabugi afu wanajiona wametisha, wanaidharau nane ndo maana wafiki tisa. Nikikasirika marapa wengi mtakaa, zidisha chuki na hila, lazima ntakuwa star. Hiyo iko wazi na fidingosha, najua baada ya Yankila Msodoki ala Vox Mwanza natua. Hiyo ni kweli, sio kwamba najiliwaza tena, nitakula sato mpaka mademu wa Mwanza ndo tajua kumbe akili yangu chafu. Wefumba macho nitazame kwa jicho la tatu. Nasikia unahonga sana kwenye pati, ila ukiomba mtambo unanyiko katiani, kukata hukati, kung'ata hung'ati, la mapenzi bila pesa du hata kisi hupati. Yanawatesa wengi mapenzi ya kambo, afu nasikia kwenye mapenzi hakuna komando, eti sina mafanikio lakini najipa kichwa ndo wazo.
Oa vipi babu, tulia hapo. Tulia.
Oya babu, vipi mwanangu?
Nini? Nini? Tulia hapo.
Vipi nini?
Ah, leta tambo hapo. Leta tambo vipi?
Tambo lako mwanangu hili babu.
Oa, wapi? Tulia hapo. Leta tambo.
Basi hivi hapa mwanangu.
Ah, tulia hapo.
Mwanangu vipi mwanangu?
Leta kepo hapa.
Simu yako hiyo mwanangu.
Simu nini?
Ah babu, mbona unachukua vitu vyangu mwanangu?
Nini? Chini, chini. Chini. Leta begi hapo. Leta.
Sio mwanangu.
Haya, na hilo unaliacha nani? Leta hapa.
Mwanangu, kwani lako mwanangu hili?
Leta hapa langu nini? Hauna kingine.
Basi yale yale mwanangu, sina mwanangu vipi?
Unaenda wapi chini? Leta hizo viatu.
Basi mwanangu, sishakupa vitu vyako babu.
Wapi? Leta hapa.
Hivi hapa basi.
Haya.
Kwani mimi kosa langu babu?
Chomoka basi.
Sasa Mama B, nilikuwa na mpango mara moja kwenda saluni. Kwa hiyo wewe tangulia nyumbani, nitakukuta eti.
Basi poa, ngoja mimi niende nyumbani, wahi kurudi.
Haya poa.
Leta mkoba. Haunielewi au? Leta mkoba. Leta mkoba wewe. Hauna kingine?
Sina.
Ah, sambaza.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante binti. Habari za hapa nyumbani?
Sijambo.
Mama nimemkuta.
Sijamkuta.
Sawa. Sasa nilikuwa na shida na wewe kidogo. Nataka nikuagize sehemu mara moja.
Mama ameshanikataza akitoka nisitoke.
Sidhani kama utachelewa kurudi.
Hapana.
Oh. Nitakununulia chochote unachokitaka. Kwani unapendelea nini?
Hamna, mimi sitaki kitu chochote.
Je,
Neema.
karibu tukae.
Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Yaani wewe niache tu. Yaani hapa nimevurugwa. Yaani hata sielewi yani.
Kivipi?
Nilitoka hapa nyumbani kena na rafiki yangu kwa mwenyekiti wa vikoba. Tukawa tumeenda kuchukua hela. Sasa nimetoka kule napita njiani nikakutana na kibaka. Yule kibaka amechukua kamkoba kote ka hela.
Sasa hapo itakuwaje?
Kaka mambo?
Safi tu, mambo vipi?
Safi. Yaani mama B nimeenda saluni, nimekuta watu wengi kweli. Yaani nimechoka, nimeona tu nitoke.
Ah, yaani hapa tulipotoka pale tukaachana, ukaingia saluni, mimi nikaja hivi nyumbani. Nimekutana na huyo kibaka njiani pia nakuja nyumbani. Yaani ana jicho moja hivi. Umeona? Yaani kanichukulia mkoba wa hela na akaenda nao. Hata sasa hapa mkoba huo naupata pateje?
Unasemaje? Yaani sitaki kuamini shogangu. Kama unanitania usiniambie. Mambo ya hela tena naingiliana wapi na matani? Hapo kwenye hela shogangu hapo tutakwazana. Au mmedanganyana na huyu bwana wako, sijui bwana wako, sijui rafiki yako. Mchukue hela ndo mnidhulumu mimi, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Hapana nini? Hapana nini? Hela tu ni kuachana hapo dakika mbili kwamba umenyang'anywa. Ah we, siamini. Sitaki kuamini kabisa kwenye hela. Yaani kwenye hela hapo hata ushoga utakufa. Yaani sitaki. Ninachotaka ni hela. Sasa nakwambia hivi, nikirudi nizikute hizo hela zote hapa, mimi naondoka.
Dada, mbona umekuja kinyonge kabisa?
Yaani wewe mdogo wangu wewe acha tu. Yaani hapa nilipo nimevurugwa. Unajua nimevurugwa? Yaani hata sielewi nafanya nini. Kipindi tunatoka hapa nyumbani, tumefika njiani. Mimi nikamwaga mabii naenda saluni kwenda kutengeneza nywele. Sasa nimekuta watu wengi, ikabidi nirudi nyumbani kwa mama B pale. Sasa pale nafika nyumbani kwa mama B, ananipa habari kwamba kaibiwa pesa. Yaani hapa penyewe mimi nimeshachanganyikiwa. Sijui mwenyekiti naenda kumwambieje. Zile pesa sio za kwetu, yaani hapa sielewi. Na anasema kwamba aliyemuibia si kamkaba huko huyo kaka, sijui ana si amejifunga hapa kijiji, sijui ana jicho moja, yani mimi hata sielewi mdogo wangu yani. Ndio jicho moja, mimi sielewi bali niache nikalala.